Akusaidie kuyashinda yote yanayokuishia. Sema amina. Akusaidie kuyashinda yote, lakini aweze kuzuia asikuongee vibaya. Useme mwambie Baba, ninaomba yani ile kabisa wanipende wote. Wewe ni nani? Waambie hivi, wanikatae leo, kesho wapige makofi. Wanikatae leo, kesho washangilie. Wakatae leo, kesho washangilie kwamba mimi ndiye mkombozi wao. Ukiona hivyo kesho yake chochea zaidi, chochea, chochea tena. Hebu sema na chochea katika jina la Yesu, chochea. Hata kama nyoka na chochea, unaweza kama mahali hapa unashangaa alikuwa kusalimii, unashangaa kama watano pia wakusalimii, unashangaa ni mmoja alikuwa nisalimia kwa watano, ukiomba tena wanakuwa 10, lakini unajua mwisho wa siku mwelekeo wote ni kushinda katika jina la Yesu ya sema amina.
Nami nalifurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini, Lakini na twendeni kwake.
Nami nalifurahi kwa ajili yenu kwamba mimi sikuwako kule, ili mpate kuamini. Lakini twendeni kwake.
Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenzio, twendeni na sisi, ili tufe pamoja naye.
Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenzake, twendeni na sisi Ili tufe pamoja naye. Yaani Tomaso alikuwa kidini kabisa, tufe pamoja naye.
Yesu alipofika, alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku
Alikuta amekwisha kuwemo kaburini siku ngapi?
4.
Siku 4. Soma, tumesema kichwa cha habari kwamba sio kila likupatalo liko kwa ajili ya kukuangamiza, bali linatafuta ushuhuda ndani yako. Pigia Yesu kwa sababu linahitaji ushuhuda wa Mungu. Pigia Yesu makofi na Yesu huyu. Liko kwa sababu Mungu anataka ajishuhudie kupitia kwako, na yeye amekuamini wewe. Na ndio maana watu wanashindwa kutofautisha yanayokuja kwa shetani, yanaletwa na shetani, na yale yenye ushuhuda wa Mungu. Sema amen. Soma pale 9:1 Yohana.
Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, na hata alipokuwa akipita,
Ndio. Alipokuwa akipita, alimwona mtu Kipofu tangu kuzaliwa.
mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza,
Wanafunzi wake wakamuuliza, Rabi, ni nani aliyetenda dhambi?
Rabi, ni yupi aliyetenda Mtu huyo au wazazi Hata azaliwe kipofu?
Mtu huyo au wazazi wake? Endelea.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi, wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu Zidhihirike ndani yake.
Imetupasa kufanya kazi zake,
Imetupasa kufanya kazi hizo,
maana ni mchana.
Yaani maana yake ili Mungu aweze kuonekana lazima mama huyu hapo mguu wake uwekwe awe hivyo, alafu aje mahali hapa apone, ili watu wajue tunaye Mungu mahali hapa katika jina la Yesu aliyetenda dhambi. Kwa maana mtu huyu ni kipofu, kwa maana toka zamani aliyezaliwa na tatizo, aliyezaliwa mwenye ukoma, aliyezaliwa mwenye kilema, aliyezaliwa ni kipofu, aliyezaliwa atembei, aliyezaliwa na shida yoyote, aliyezaliwa na chochote ambacho akikuwa noma, waliona kuwa labda kuna chanzo cha dhambi. Na wakina Petro walijua hivyo, wakina Mathayo walijua hivyo, wakaanza kumuuliza, hebu tuambie, huyu mtu yuko mahali hapa haoni, ni nani aliyetenda dhambi? Kwa maana tunajua watu kama hawa ili wawe hivi, kuna anayekosea, ili Mungu anampiga magonjwa haya. Wao walijua kabisa kwamba bila kumkosea Mungu hauwezi kuwa na kilema, hauwezi kuwa kipofu, hauwezi kuugua. Kwa wakajua moja kwa moja huyu kipofu itakuwa ama wazazi wake ama yeye walitenda dhambi. Na ndiko Yesu akaanza kuambia, hapana, huyu hajatenda dhambi, kama ni dhambi, wewe wazazi wake hawajatenda dhambi, bali haya mambo yako ili Mungu asionekane, ili kazi ya Mungu sionekane ya kwamba imenipasa kunifanya baada ya mchana usiku wacha. Alikuwa anasema nimetuma nifanye hii kazi. Hii kazi iko kwa sababu Mungu anaonekana. Piga Yesu makofi mazuri Bwana pitia haya ambayo amekupitisha wewe, ambako umepita yote na si kwamba ulikosea, ni kwa sababu Mungu alikuwa anakuhitaji wewe katika jina la Yesu, na ndiyo maana akayaruhusu haya yawepo ili wewe uweze kumsogelea. Wangapi nasema mahali hapa natembea na ushuhuda wangu katika jina la Yesu, kwa maana nimekuja kwa sababu wewe ulipita kwenye majaribu, na mimi namthibitisha Mungu